Kuelekea ziara ya Katibu Mkuu wa Chama cha Mapinduzi CCM Taifa, Comred Daniel Chongolo mkoani Singida, mwenyekiti mstaafu wa CCM Mzee Timothy Kingu ametuma salamu za pongezi kwa mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi CCM na Rais wa Jamuhuri ya Muungano wa Tanzania Dkt. Samia Suluhu Hassan kwa kazi nzuri anayoifanya. Kauli hiyo ameitoa wakati akiongea na mwenyekiti wa chama mkoa wa Singida Mama Martha Mlata alipomtembelea nyumbani kwake mjini Singida kumjulia hali.
Naomba tu unipe salamu. Kwanza tuna ugeni wa katibu mkuu, nafikiri umeshasikia kwamba siku hizi vijana wako wengi nafikiri utakuwa unawafahamu. Chongolo nadhani ni mmoja ya vijana wa kwenu, ndiye katibu mkuu wa chama chetu cha Mapinduzi.
Ni kweli.
Anakuja kutembelea mkoa wetu, atafanya ziara kila wilaya kukagua shughuli za maendeleo na kuangalia kwenye changamoto mbalimbali.
Okay. Mm. Mm-hmm.
Sasa kwa sababu anakuja, nitaomba unipe salamu za watu wawili.
Mm.
Kwanza unipe salamu za Chongolo kwa sababu anakuja, lakini ikikupendeza unamwambia nini mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan?
Mm. Nadhani nianze na mwenyekiti ambaye pia ni rais wetu.
Ndio.
Nampongeza kwa jitihada kubwa, unifikishie salamu anayoifanya.
Mm. Mm. Mm.
Naridhika, naunga mkono,
Mm. Asante.
na Mungu mbariki, aendelee hivyo hivyo ili tuendelee kupata maendeleo.
Mm. Asante.
Oni la pili, baada ya kumshukuru na ni sahihi kwa jitihada aliyoifanya,
Mm. Mm. Mm.
mimi ninasema tu tusisahau wana CCM na wananchi wa taifa hili. Ilikuwa ni kujenga ujamaa, siasa ya ujamaa na kujitegemea.
Tegemea.
Mm.
Sijasikia popote ilipofutwa,
Mm.
Haijafutwa.
lakini haisemwi semwi.
Mm.
Tusilete sana watu wengi kutoka nje. Vijana wetu watakosa kujenga viwanda, watakuwa watumishi tu wa kufagia fagia watu.
Mm. Mm.
Viwanda vikitoka vingi nje, basi watakuja mameneja kutoka nje, maafisa utumishi kutoka nje. Kwa hiyo vijana wetu watabanwa. Kwa hiyo kama ni salamu nyingine kumwambia wasisahau kujenga siasa ya ujamaa na kujitegemea, ili vijana wetu waweze kuwa na viwanda vyao, waweze kuwa na mamlaka yao, nchi iweze kuendelea.
Sawa sawa.
Ni kumkumbusha tu tuendelee kujenga siasa ya ujamaa.
Asante.
Anajua
Sawa sawa. Sawa. Tumekwambia uko vizuri. Uko vizuri kwa kweli yani.
Uko vizuri sana.
na anatakiwa ajue kwamba haya yote yako chini ya chama tawala
Chama tawala.
Mm. Sawa
mpaka hapo itakapobadilika.
Mm. Mm.
sawa sawa.
Lakini sasa hivi mwenyekiti ataendelea kuwa boss, kuwaita, kuwashirikisha na kuangalia kwamba mambo yanakwenda vizuri.
Mm.
Sawa sawa. Eh.
Hata mimi nilikuwa nawatania wakati mwingine, kama nilivyosema, nimekaa na wanajeshi jeshi tu
Mm.
Mm.
katika wenyekiti wangu wa miaka 15,
Mm.
Mm.
maana nimekwenda awamu tatu,
Mm.
Wow.
na hii ya nne ni mimi mwenyewe niliomba nisamehewe pumziko.
Mm. Pumzike. Mm. Mm.
Ndio ukape.